Mwanadada anayefanya vizuri katika game ya Bongo Movie anaenda kwa jina la Kajala, ambaye kwa hivi siku za hivi karibuni ameingia katika headline kubwa sana za habari na amegonga vichwa vingi sana vya habari kutokana na matukio ambayo yanamhusu yeye. Ni kuhusiana na jamaa mmoja anaenda kwa jina la Harmonize au Konde Boy, ambapo tunaona aliweza kumweka DP katika ukurasa wake wa Instagram na watu wakasema kabisa kwamba yale yalikuwa yanazungumzwa basi ni kweli kwamba Harmonize pamoja na Kajala wanatoka kimahusiano. Sasa leo nimekuletea habari nyingine nzuri, ni kwamba Kajala, ubuyu uliopo mtandaoni sasa hivi ni kwamba Harmonize yuko kule Mwanza anafanya tour yake katika baadhi ya maeneo kule na akiwa anatoa burudani kwa mashabiki zake. Sasa tunaona mambo yamezidi kuwa pambe sana. Nikisema kuwa pambe maana yake ni kwamba Kajala naye pia ninaona kwenye upande wa Insta story yake naye pia ameposti akiwa katika moja ya hoteli ambayo Harmonize amefikia, na hii inaashiria kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wapo karibu. Na tunaona hii picha ambayo nimekuwekea hapo, unaona kabisa kwamba ni hoteli, au sio? Ni hoteli na mwanadada huyu yuko pale, na tunaona kabisa kwamba Konde Music Worldwide nao pia wako pale. Na tunaona pia kuna posti nyingine akionyesha moja ya bwawa na nini hapo wametulia. Ni kwamba hii ndio hoteli ambayo amefikia Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo stories zilizo chini ya kapeti ambazo nimezipata ni kuhusiana kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kutumia chumba kimoja cha hoteli hiyo, au sio? Na tunajua kabisa kwamba hizi skendo za mastaa kulala na mastaa Bongo Movie, yani Bongo Flava kulala na Bongo Movie haijaanza leo. Tunakumbuka hata kipindi cha Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu walikuwa wanatoka kimahusiano na headline ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi tunaona Harmonize ameamua naye pia kupita na upepo huu, na tunaona siku za hivi karibuni naweza kukuwekea hapa video akiwa anamkuna kichwa Kajala, au sio? Na nikakuletea hapa update, tunaona video ni kama wako sehemu fulani hivi yuko faraga, na pia tunaona kama alikuwa anamkuna kichwa Kajala. Na Kajala tunajua kichwani ameweka bleach aina ya brown, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huyu ambaye sasa hivi tunaona wako karibu sana na Harmonize, na tunaona hata ukipita katika page ya Instagram ya Kajala unaona kabisa kwamba anasupport kazi za Konde Music Worldwide ikiwemo ya mdogo wake Harmonize anaenda kwa jina la Ibra, au sio? Kwa hiyo story ilipo sasa hivi ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wapo kule kanda ya Ziwa wakiwa pamoja katika hoteli, na inasemekana kwamba walilala katika chumba kimoja. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize yuko serious kabisa, na tunaona ashabadilisha picha, ashabadilisha picha ya bibi huyu na kuweka picha ya Angela, lakini hapo awali kwa ameweka DP ya Kajala. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Kajala pamoja na Konde Gang, au sio? Tunaona wako karibu sana, na tunaona kabisa kwamba kuna kahusiano ambako kanakuwa kanazungumziwa, kwa sababu hata ukiangalia ameweza kumfollow Harmonize, au sio? Ukienda katika ukurasa wake wa Instagram ukisearch katika watu waliowafollow, tunaona Harmonize naye pia ameweza kumfollow. Lakini pia ukienda katika upande wa ukurasa wa Instagram wa Harmonize, naye pia tunaona naye amefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawa watu wameweza kufahamiana kwa muda mrefu, kwa sababu tunajua Harmonize alikuwa na mahusiano na Sara Mzungu ambaye aliweza kumpatia ile Audi, na tunaona mwisho wa siku akawa anaitaka gari yake. Na skendo nyingine ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa ameweza kupata mtoto kutoka kwa mwanamke mwingine anayetokea kule maeneo ya Zanzibar, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona ni kwamba Harmonize amepata mtoto mwingine kwa jina la Zulea, au sio? Na mtoto huyo ndio sasa hivi tunaona Harmonize ana hang out naye, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ndio sababu iliyomfanya Harmonize aweze kuachana na Sara. Na sasa hivi tunaona Harmonize anapambana sana penzi la Kajala, na tunaona Kajala ameweza kutoa ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba "I'm really fun to talk", yani kwamba mimi ni mcheshi sana katika kuongea, lakini but you wouldn't know because I don't reply, kwa sababu hauwezi kufahamu kwa sababu si reply, yani si kujibu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe wa Kajala Katika ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe wake wa mwisho, na tunaona pale nyuma kuna gari aina ya V8, na ile gari linasemekana kwamba ni gari la Harmonize, au sio? Ni masaa 12 na tunaona kabisa kwamba hapo ndipo tunajua kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize ni kweli wanatoka kimahusiano. Haya, mwingine akasema kwamba katika comment hapa huyu mmoja akasema kwamba ana kisura cha upole, miaka nenda miaka rudi, hazeeki. Mwingine akasema Harmonize anakula vizuri. Mwingine akaandika hapa chini kusema kwamba Mrs Konde Boy, yani maana yake kwamba Kajala ni Mrs Konde au sio, ni mke wa Harmonize sasa hivi. Mwingine anasema umeenda kwa Harmonize kidogo unaongea Kiingereza. Wengi tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa akiongea sana Kiingereza, na inaonekana kabisa kwamba kama amemwambukiza hivi ugonjwa wa kuongea Kiingereza bibie Kajala, au sio? Haya, mwingine akaweka emoji za moto, mwingine akasema mama mkwe. Ya, mwingine akasema DPV over there. DPV ni namba ya gari, ni namba ya gari ya Harmonize, au sio? DPV, na tunasema ndio maana akasema DPV over there kwamba DPV ipo hapo, maana yake ni kwamba lile gari la Harmonize liko pale. Na mwingine akasema Geita Tanzania, mwingine Frida Tembo, yani anaitwa Kajala Frida, kwa anaitwa Frida Tembo sasa hivi. Mwingine akasema Konde wife ni mke wa Harmonize. Mwingine akasema kwamba jeshi, jeshi au sio, amuita jeshi au sio, maana yake kwamba anampa shout out Harmonize, au sio? Kwa hiyo hizo ndo comment za wadau ambao wamejitokeza kuweza kucomment kuhusiana na hiyo post ambayo ameweza kuiposti Kajala katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa habari za wasanii, hem niambie hii drama ya Harmonize pamoja na Kajala, je, unahisi kwamba wako serious kweli au bado wanatuzuga? Lakini naona udaku ambao nimeweza kukusanyia, inaonekana kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kwa asilimia kubwa ikawa ni kweli kwamba wanatoka kimahusiano. Tunajua wako kule katika hoteli na tunaona Kajala naye pia tunaona piga picha sasa hivi za hoteli, basi utajua kabisa kwamba mambo ni moto. Kwa hiyo Harmonize pamoja na Kajala hakuna kumtuma mtoto dukani, huo ndio wote utapata hapa. Basi hakikisha una subscribe, share, like na kucomment ili kuwa karibu na update zote ninazodondosha ndani ya channel hii.